To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Senior Dave.
Ai, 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 ai. Ai, kwani kaa ka usingizi kamenipeleka aje? Ala, kwani imekuwa asubuhi? Ai. Kwani masaa inaenda haraka aje? After kuenda ni kwa nyumba nikabadilisha nikarudi kwa studio. Ningojea huyu jamaa hajakuja. Ni mateso gani? Bado ni kufuli. Kwani huyu jamaa niliacha leo, kwani haingii studio ni asubuhi na enyewe jamaa amenitenda. Kwani nimelala hapa kwa hii sakafu. Na si nilikuwa nimesema nitajikausha mpaka nione enyewe mwenye Mungu si Athumani. Alisema usiku ni wakati wa kulala, na nimeamini leo. Nilikuwa nimengojea huyu jamaa. Kwani ni mateso gani? Senior Dave hajaingia leo studio. Saa ngapi saa hii? Hata watu si wameshangaa. Lakini niko na simu, kila kitu niko nayo, sijaporo. Na hii studio haina wezi. Yaani nimelala hapa kutoka saa 5. Ninasikia mbavu ikiuma. Sinauma. Senior Dave. Hii ni mateso gani? Yaani si hata ni Mungu juu hakujanyesha, lakini singenyeshewa. Lakini si ninaona jamaa hajafika hapa. Kuna mtu amekuja hapa. Si nikirudi hapa, nilikuwa hapa mchana, nikaenda nyumbani, nikabadilisha nguo, nikaamua nirudi tena studio nione kama hawa jamaa tunaweza kuwa naingia usiku. Sasa ninaona ni asubuhi morning, na mimi nimekesha hapa. Jamaa angeniona kwa mlango, si angestuka? Lakini hajakuja. Angekuwa amefika, angeita askari waseme hapa kuna mwizi ama kuna mtu hapo kwa mlango yake na aeleweki. Lakini hii mlango ilikuwa hivi jana na ilikuwa hivi tu. Nikiingia hii studio, wakati nilikuja hapa kulikuwa kumefungwa vivyo hivyo. Sinaona bado huyu jamaa na hata hakuna director mmoja ameingia hapa. Kwani huyu jamaa programu yake inakuanga gani? Kwani leo jana nilikaa hapa sikupata mtu, kaenda kwa nyumba nikambadilisha, nikarudi tena studio, kuna mtu. Kwani wanafanyanga kazi saa ngapi? Naona saa hii ni around saa 2, bado hakuna mtu ameingia hapa. Kwani huyu jamaa ama alihama? Si naona curtain, naona bulb imewaka kutoka jana, ilikuwa hivyo. Hajahama huyu jamaa, hajahama. Naona huyu jamaa hajahama, si na sijakosea mlango.
Hii ni ile si niliwahi tumeingia hapa na kijana wangu. Na hii studio ni exactly ni juu tulikuja hivi, tulikuja hapo ama nilikosea? Hapana, ni hii nyumba hii. Hii ni hata si jana nilikuwa hapa nikakuja hivi. Nakumbuka mzuri. Juu sasa afande wakati walikuja wenyewe, hii ndio studio ya Devi. Ndio hii. Sioti, hii ndio studio ya Devi. Si hata jana, si jana nilikuwa hapa the same same dot. Ni si ndio? Door one. Na hakuna ingine, hapa hakuna ingine. Sasa ukitoka kwa gate, si nilikuja, si hakuna nyumba ingine ni hii. Juu hapa ni nakumbuka mzuri hii ni na tulimark mzuri. Door one. Na ilikuwa hivyo. Si hata jana mchana nilikuwa hapa. Na kunaonekana kuna mtu. Si hata hii mob hii ni wet hii. Si ni ya kuosha huku. Which means bado hawajahama. Sasa nakula mind sasa huyu jamaa. Yaani nimelala hapa kwa hii cement, hii floor. Ni mambo gani mimi? Mimi nimejiita kwa mkutano lakini nakosa jibu. Amenipeleka mbio. Lakini ni yangu mimi nilikuwa nipatane na Devi tumalize hii shughuli, hii story, ni muombe msamaha, niache kuteseka. Hata sijui familia yangu sasa inashindwa nimeenda wapi leo. Sikuwa naingia duty usiku, kwa sababu wanajua Ocpd mimi ni mtu anaweza itwa kila wakati, kila time. Kwa hivyo hiyo haina shida. Shida yenye iko nitapata huyu jamaa aje, ama ningepata tu director mmoja, huyo director angeni guide ama ningejua the way forward. Lakini sasa hii nyumba haina mtu na nakaa hapa nje peke yangu, na bado sinaona hizi viatu hizi, naonekana hii slippers. Kuna hawa ni watu wa hii nyumba ina hii curtain, hii curtain. Director Devi, hapa naongea na nani hapa? Kwani huyu jamaa si leo hawezi kaa siku hizo zote. Jana mchana nilishinda hapa, ni another day nimelala hapa. Nilikuwa mimi nimeamua nikae hapa kwa mlango mpaka asubuhi nikiwangoja, lakini nikajipata hata sijapigiwa simu. Kwani huyu jamaa daktari wake ameplan aje? Yaani hata sijapigiwa simu niamke, ama mtu alikuwa anataka usaidizi wangu. Yaani hiyo simu na si mbaya, siko on. Na iko 79%, si ati haina moto. Huyu jamaa. Lakini mlango ni hii, mlango ni ile ya Devi. Lakini sitakufa moyo juu sasa naweza ngojea, si saa hii ni saa 2, kifika kitambo ifike saa 5, saa 3, saa 6 hapo lazima director ama huyo Devi aingie hii studio. Haiwezi kosa mtu. Jana mchana nilishinda hapa, nikaenda nyumbani, nikabadilika, nikabadilisha nguo, nikarudi hapa, bado hakujaingia mtu. Hapana, hiyo nayo ni ngumu, hiyo nayo ni ngumu kukosa studio, na ni mtu ako famous sana. Mtu ako famous kama huyo hawezi hapa, hawezi kosekana kukosa mtu. Either leo akuje mwenyewe ama kale kachiwawa Elvis director wanakuanga huyo namjua, iwezi kosa Elvis ama yeye, lazima afike hii studio na ni lazima. Jana nilishinda hapa ndio nakumbuka pale nje ni mahali tulitesea kale kajamaa ako Elvis, nikaingia na bado nilikuja hapa Hii studio ni hii ndio hiyo studio. Juu tumeingia hapa ndani nikiwa na vijana wangu Afande Muli, tukaingia huku ndani tukapata ugali, tukabeba cameras, vitu zingine zilikuwa hapo. Ni hapa. Ni hapa. Ni kweli juu ni hapa. Si ati hii bado juu naona kuna waka. Leo nitamngojea. Jana niliharibu siku. Si kuharibu, nilitumia siku yangu, nikaharibu masaa yangu, nikitafuta huyu jamaa. Mimi Senior Dave nilikuwa nataka tu nikuombe msamaha, unirudishie mama huyu, mama ulimshika huyo mama, nataka umrudishe. Hii maneno tumalize, juu sasa umeingia kwa ngome langu, sasa umeshika huyo mama. Mama yangu tunafanyanga, tumetoana mbali, familia yake bado inashinda ikinipigia simu. Sisi sijui nitafanya aje. Senior Dave, hii nyumba hii ni kufuli tu, kufuli hii ni kufuli iko hapo, lakini leo lazima, si leo ni leo ni lazima, si jana ilikuwa si Monday, Tuesday, haiwezi kosa na ilikuwa weekend. Kwa hivyo Monday, Tuesday lazima afike studio. Lazima afike hii studio, hawezi kosa yeye, Senior Dave ama juu Chambe already tu si najua huyo mahali yako hawezi kuja hapa. Chambe huyo obvious hawezi kuja hapa. Mwenye natarajia ni Elvis ama haka jamaa kanono kanaitwa Senior Dave mwenyewe. Lakini sasa unaona ningeshika huyo sasa, huyo Elvis director moja angempigia simu amwambie uje studio, uko na mtu anakuhitaji hapo. Atakuja, lakini saa hii hakuna mtu. Hata watu wanashangaa. Mimi si mrogi, lakini wana understand kuna kitu inaendelea hapa studio. Juu unajua wanaweza suspect ni mtu anataka aonane na Senior Dave, kuna occasion ama kuna kitu anataka ashutiwe. Juu wanajua ni hii ni studio, maybe pengine nataka kamera iende nifanyie kazi fulani, ama kuna kitu nataka kushutiwa, hiyo haina shida. Hiyo sasa hii masaa nayo naendelea kusonga. Siko na nusu. Na sijasikia gate ikifunguliwa, kumekuwa kumenyamaza tu. Lakini leo ni lazima waingie, huwezi kosa ndefu kama naita jamaa director moja ni lazima leo akuje. Enyewe huyu jamaa amenikulia LCM, amekula LCM yangu yote akaipata. Hii ameambiwa na nani? Kuna mtu anaweza kuwa amempigia simu? Hiyo ni maswali ninajiuliza. Jana akosekane na leo kweli? Hey, hapana. Senior Dave, mimi hata kama ni yule daktari anakuanga na yeye sasa, lakini sitaweka hiyo kwa mind yangu. Nikiweka mambo ya uganga hapo sitafaulu. Unajua, unaweza mtu unasikianga amesema nimerogwa na hajarogwa. Ni hiyo kuweka hiyo mind akiamini. Sitaamini kama kuna daktari anaweza kuwa ana protect huyu jamaa. Juu nikiweka hiyo maneno kwa mind yangu nitaamini na itakuwa through my option yangu itaenda, hatutaonana na huyo jamaa. Wacha ni assume ni normal tu, hajakuja ni kawaida, maybe alishikana jana, lakini leo director ama senior lazima afike studio.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy.
Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free.